Vingunguti hali bado ni tete sana, ukizingatia kuna maeneo hatarishi mengi sana, na kutokana na taarifa ambazo tumezipata hapa leo, kiukweli panahitaji nguvu nyingi, na sisi kama
Kitu kinachochangia sana ukatili utokee ni umaskini tu uliokithiri katika kata hii ya Vingunguti.
Changamoto kubwa ambayo inatukuta ni hii makazi holela, uchumi wa chini, kutokuwa na elimu ya huu ukatili. Hiyo ni sehemu ambayo ina changamoto, lakini kwa kweli Vingunguti changamoto ya ukatili ipo, na ndio maana leo tumechukua hatua.
Mi naitwa Mwemezi Ngemela, ni mkurugenzi wa Damax Development ambayo ni shirika ambalo linafanya kazi bega kwa bega na serikali katika nyanja mbalimbali. Mojawapo ya mradi tunaotekeleza ni mradi wa kupambana na ukatili wa watoto. Mradi huu tulishauzindua kwa kufanya kikao pamoja na watendaji mbalimbali na viongozi katika ngazi ya manispaa ya Ilala, ambapo tulijadiliana mbinu mbalimbali za kufanya na wapi pa kuanzia. Baada ya kupata maelekezo kutoka ngazi ya wilaya manispaa Ilala, tuliamua kwamba tushuke chini katika ngazi ya kata, kwa sababu katika kata ndio sehemu ambapo kuna watendaji na ndipo kuna jamii. Kwa hiyo tumefika katika ngazi ya kata na tumeanzia kata ya Vingunguti. Na kwa nini mtu atauliza kwa nini kata ya Vingunguti? Kwa sababu kata ya Vingunguti ni sehemu ambayo ina idadi kubwa ya watu wanaishi katika maeneo hili, na ni sehemu ambapo watu nyumba zimeingiliana, yani population density ipo juu sana. Lakini pia ni maeneo ambayo tumeelezwa kwamba kuna vitendo vya ukatili wa watoto aina tofauti tofauti, ikiwemo ubakaji, ikiwemo kupigwa, ikiwemo watoto vitendo vingine ambavyo vinafanana na hivyo. Lakini pia sasa, kwa nini tunafanya hii shughuli? Shughuli hii ni kwanza ni kuhamasisha viongozi mbalimbali katika ngazi ya kata na katika ngazi ya mitaa. Kwa hiyo katika mafunzo ya leo tuna polisi, tuna watendaji wa kata pamoja na mitaa, tuna walimu wa shule mbalimbali zilizo katika kata ya Vingunguti, lakini pia tuna viongozi wa dini. Na kwa nini tunachukua watu? Tunajua kwamba hawa tukianza na hawa wakawa na uelewa mzuri, watasaidia sana katika kushusha elimu hiyo chini katika ngazi ya jamii kwa wazazi, lakini pia mashuleni ambapo watoto hawa wanasoma. Watoto wakishaelezwa na kufundishwa, pia watakuwa ni sehemu muhimu ya kutoa taarifa pale wanapofanyiwa vitendo, lakini pia itakuwa ni sehemu ya uhamasishaji, kwa sababu watoto pia wanatakiwa wahamasishane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo sisi tuna furaha sana kwamba mwitikio unakuwa ni mkubwa. Mwitikio tunaomba viongozi wengi sana wanaitikia na wanakiri kwamba kuna matatizo makubwa ya ukatili katika maeneo haya. Wameeleza mambo mengi sana ambayo watu wengine wanaweza kutoa machozi.
Asante sana. Kama ulivyosema, mimi naitwa Dorothy Ernest, nafanya kazi na Damax Development ambayo ni shirika lisilo la kiserikali. Tunafanya kazi ya kumaliza ukatili dhidi ya watoto hapa Vingunguti. Na kama unavyojua, tuna mradi wa mwaka mmoja ambao tumeuanza mwezi wa 9 mwaka huu wa kumaliza ukatili dhidi ya watoto katika kata ya Vingunguti. Na leo tuko hapa mbali na kazi nyingi tunazozifanya za wanafunzi na wanafunzi hasa watoto walioko ndani ya shule na nje ya shule, lakini leo tuko hapa tumekutana na wawajibikaji wenyewe. Wawajibikaji wenyewe tunaamini wanaweza wakatusaidia sana katika kumaliza vitendo vya ukatili kwa watoto. Hapa leo tumekutana na watendaji wa kata, wenye viti wa mitaa yote ya Vingunguti, lakini tumekutana na walimu wa shule zote za Vingunguti, tumekutana na afisa ustawi wa jamii, social welfare walioko hapa, tumekutana na paralegals ambao wako hapa, lakini pia tumekutana na watu wa afya na watu wa mahakama pamoja na polisi, hasa kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Na kwa sababu gani tumekutana leo? Tunataka to strengthen coordination na collaboration, kwa sababu tunaamini kabisa kwenye swala la ukatili wa watoto linahitaji ushirikiano wa karibu sana wa kufanya kazi na watendaji kazi wa serikali na wasio wa serikali. Kwa hiyo tuko hapa leo kuzungumza namna gani kama wao jukumu lao kubwa ni lipi, wanaweza kuhakikisha vipi kwamba mtoto wa Vingunguti anakuwa salama na kuhakikisha Vingunguti ni salama kwa watoto kuishi.
Hali kwa kata ya Vingunguti hali bado ni tete sana, ukizingatia kuna maeneo hatarishi mengi sana, na kutokana na taarifa ambazo tumezipata hapa leo, kiukweli panahitaji nguvu nyingi, na sisi kama DAMAX tuko hapa kuhakikisha kwamba hilo linafanyiwa kazi. Tukiangalia maeneo ya machinjio ni maeneo hatarishi sana, lakini kuna maeneo ya betting, watoto wanabeti, kuna maeneo ya kamari, lakini pia kuna vitendo vingi sana vya matendo ya ukatili wa kingono kwa watoto. Kwa hiyo tumeangalia ni swala ambalo bado ni gumu na ni kubwa sana, lakini sisi kama DAMAX tutahakikisha kwamba hili swala linapungua kwa kuweza kusapoti serikali katika kuimplement ule mpango wa kitaifa wa MTAKUWA kuhakikisha kwamba mtoto anaishi katika mazingira rafiki na mazuri ambayo hayana violence yoyote.
Kwa jina naitwa Mainda Chamwi, ni afisa mtendaji wa kata ya Vingunguti. Kwanza napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru DAMAX kwa kutuletea mradi huu wa kumlinda mtoto. Kwa kweli katika kata yetu ya Vingunguti hali sio nzuri. Matendo ya ukatili wa kijinsia yanatokea mara kwa mara, lakini tunashukuru DAMAX kwa ujio wao. Tunategemea tatizo linaweza likapungua au likaisha kabisa. Kitu cha msingi ambacho ni ile kwanza uelewa, kwamba jamii yenyewe kuelewa matendo ya ukatili wa kijinsia, kila mmoja awe na uelewa. Katika huku Vingunguti, haya mambo ya ukatili wa kijinsia tumeyachukulia kama ni kawaida tu na ni kitu ambacho yani sio cha kushtusha. Lakini kupitia mradi huu wa DAMAX watu wamepata uelewa, na toka tulipoanza nao sasa hivi vitu zinaibuka tunapata taarifa, habari nyingi za ukatili wa kijinsia ambao unatokea katika maeneo yanayohusika. Kwa sasa hivi ni kitu kinachochangia sana ukatili utokee ni umaskini tu uliokithiri katika kata hii ya Vingunguti, na vingi vinatokea sana katika mtaa wa Kombo. Na hata ukiangalia huu mtaa wa Kombo, hata idadi ya watu ni wengi ambao wana kipato cha hali ya chini. Kwa hiyo vituko nani, matukio mengi yanaripotiwa kutoka huko. Ubakaji, haya matendo ya watoto kuingizana vidole sehemu za siri, haya matendo ya mtu kuiba, anaunguzwa mkono, anaunguzwa mguu, yanaripotiwa sana katika mtaa wa Kombo. Lakini kwa kifupi ni katika mitaa hasa hasa ya Majengo, Kombo na Butiama ndio inaongoza sana kwa hivyo vitu, na mitaa mingine pia hali hiyo ipo, lakini sio sana kama kwenye hii mitaa.
Asha Mbaruku, mimi ni afisa ustawi wa jamii, nafanya kazi Mahakama ya Watoto Kisutu, ambaye pia ni mwezeshaji ngazi ya kitaifa katika masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto na mwanamke, na pia ni mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa mtoto na mwanamke ya halmashauri ya wilaya ya Ilala ambayo ndio jiji la Ilala. Mafunzo haya ni muhimu sana haswa kwa eneo hili la Vingunguti, ikizingatiwa kwamba ongezeko la ukatili katika eneo hili ni kubwa, ambao kesi za polisi ripoti imeonyesha, lakini pia wenyewe wana Vingunguti wamekuwa wakilalamika sana kukutana na watoto waliofanyiwa ukatili. Kwa hiyo wenzetu DAMAX walivyokuja kuona kwamba wasaidie hii kata ya Vingunguti, kwetu sisi itapunguza ongezeko la ukatili dhidi ya watoto, lakini pia itaboresha malezi kwa familia, ambayo haya yakiboreka, tunaamini kabisa kwamba ukatili dhidi ya watoto utapungua. Hivyo basi mimi ni shauri jamii yote ya Vingunguti na Watanzania kwa jumla, tushikane kwa pamoja, tushirikiane kwa haya mashirika ambayo yamejitokeza, hasa tuzingatia waziri wetu Dorothy ambaye yeye amekuwa kipaumbele kabisa katika kuhakikisha kabisa ukatili dhidi ya mwanamke na mtoto unatokomea. Hivyo basi tuungane kwa pamoja, tuwalinde watoto. Asante.
Asante. Kwa majina ninaitwa Sharifu Abdalla Mburu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mtakuja, kata ya Vingunguti, lakini pia ndio mwenyekiti wa wenyeviti ndani ya hii kata yetu. Awali ya yote, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliotuweka hai na kutufikisha siku hii ya leo, Lakini kipekee ni washukuru wadau wetu wakubwa wa DAMAX. Tunawashukuru kwa hichi ambacho wanachokifanya kwa kufika ndani ya kata yetu ya Vingunguti kuja kutoa elimu ya jinsi gani ya kumlinda mtoto katika swala zima la ukatili wa kijinsia. Hili ni jambo la kimungu, kumjali mtoto sio kitu kidogo, ndio jamii yetu na ndio taifa letu la kesho. Sasa tunawashukuru wadau wetu hawa kwa kushirikiana na maafisa ustawi wetu wa halmashauri, lakini pia kushirikiana na viongozi wetu, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na sisi wenye viti wa serikali ya mitaa kupewa fursa hii kuja kukumbushwa jukumu hili la kitaifa, na ni jukumu la kiroho, tukiwa na baadhi ya wajumbe wa serikali za mitaa, lakini tukiwawakilisha wananchi wa kawaida kabisa ambao wao ndio msingi wa kule chini kunapofanyika huo ukatili. Tunaipokea hii elimu na tunaahidi kuipokea, lakini tunakwenda kwenye jukumu la moja kwa moja, kwa maana baada ya hii semina tunakwenda kuunda hizi kamati za mtaa zikishirikiana na ofisi ya serikali ya mtaa na maafisa wote, tukiongozwa na maafisa wetu mashujaa wetu, maafisa ustawi ambao ndio wenye dhamana ya hili zoezi. Kwa hiyo tunaipokea semina kwa mikono miwili, na elimu inayotolewa hapa ni kubwa tena ni pana. Ndugu watangazaji wangu, kuna vitu tulikuwa tunavichukulia kwa mazoea, kuna vitu tulikuwa tunavichukulia kama ni vya kawaida, lakini ilikuwa ni sehemu ya huo ukatili. Lakini kupitia hii elimu ya leo tunaelimika na tunajipanga, tunahakikisha Vingunguti bila ya ukatili inawezekana.